Mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa hiyo bila kuwa na kumbukumbu thabiti.
Wananchi wamekumbushwa kuzitumia ofisi za Taasisi za Nyaraka na Kumbukumbu Zanzibar kuleta kwa kuzihifadhi kumbukumbu zao muhimu. Ukumbusho huo umetolewa na mkurugenzi wa Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu Zanzibar, ndugu Hatibu Suleiman Hatibu, wakati alipotoa salamu za ofisi yake kwa wananchi wa Zanzibar kwa kutimiza miaka 61 mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Amesema kwa mujibu wa sheria namba 3 ya mwaka 2008, uanzishwaji wa Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu Zanzibar, kifungu namba 5A mpaka D kimeitaka taasisi kuhifadhi nyaraka zote za serikali, taasisi za umma na binafsi ili ziwe salama.
Yako majukumu mengine madogo madogo kuhakikisha kwamba kama kutibu nyaraka ambao kama kwa mfano kuna baadhi ya nyaraka zimeshakuwa zimeanza kuchakaa, maanake zinatakiwa treatment ili kuhakikisha kwamba zinarudi katika uhalisia na kuendelea kudumu. Lakini utunzaji, jukumu jingine la msingi kwamba tunatunza nyaraka, acha kutoa miongozo, lakini tunatunza hasa nyaraka, kwamba tuna strong room pale, tunatumia kwa kutunza nyaraka. Kwa hiyo yako majukumu mengine, lakini haya ndo majukumu makubwa ya msingi ambayo tunasimamia kwa mujibu wa sheria yetu iliyoanzishwa Taasisi ya Kumbukumbu.
Kupitia Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu, Mkurugenzi Hatibu Suleiman Hatibu amempongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na wananchi wote wa Zanzibar kwa kutimiza miaka 61 mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Aidha, ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutoa kipaumbele kwa taasisi yao kwa kuipatia vifaa bora na vya kisasa, kuwajengea jengo kubwa na bora kwa ajili ya kuziboresha kumbukumbu zilizopo ili ziishi kwa muda mrefu. Mkurugenzi Hatibu amesema taasisi inajiandaa kutekeleza mradi wa kufanya tathmini wa nyaraka zenye umuhimu wa kipekee zinazomilikiwa na taasisi au watu binafsi ili ziweze kutumika na kuleta tija kwa jamii.
Kwa mfano kuna chuo kile cha Hassan bin Ameri, pale kuna nyaraka nyingi sana. Kwa mfano kuna vitabu vya dini, kuna vitabu vya dawa za asili ambazo zile ni nyaraka muhimu katika historia, kwamba kumbe hapo zamani sisi kabla hakujaja teknolojia ya hospitali, watu walikuwa wanatibiwa na walikuwa wanatibiwa kutumia zile traditional medicine ambazo tunaziona nazo zenyewe zimeandikwa. Mtoto akiumwa na pumu, hebu chukua ndimu labda na asali, mkorogee, mpe, vitu kama hivyo mfano. Kwa hiyo mwaka jana na mwaka huu tuna mradi unaitwa Islamic Manuscript. Mradi huu ulikuwa unatafuta au unafanya tathmini ya nyaraka ambazo zile zina umuhimu wa kipekee hasa zinahusiana na masuala ya Kiislamu ambazo wanamiliki wananchi.
Utunzaji wa nyaraka na kumbukumbu hapa Zanzibar ilianzishwa chini ya utawala wa Sultan, na baada ya mapinduzi ya mwaka 1964 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilianzisha divisheni ya utunzaji wa nyaraka na kumbukumbu. Baadaye kupitia sheria namba 3 ya mwaka 1988 ilianzishwa idara ya nyaraka, makumbusho na mambo ya kale, na mwaka 2008 serikali ilianzisha Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu iliyopewa jukumu la kutunza na kuhifadhi nyaraka zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano ambazo ofisi zake zipo hapa Zanzibar. Nikiripoti Consolata Emil, Sunnet TV.